Ndugu wananchi, leo tumekutana hapa katika ukumbi huu ili lengo na madhumuni ya mambo matatu. Moja ni kuzindua rasmi taasisi hii ya GEEP, lakini la pili ni kuzindua kitabu ambacho kimetoa mwongozo wa namna ya kuweza kupata mikopo na mitaji ya kuweza kuwainua Watanzania mmoja mmoja na uchumi kwa ujumla. Lakini la pili, tumekutana hapa lengo na madhumuni kwa ajili ya kufanya fundraising ndogo kwa ajili ya kuendeleza taasisi hii. Taasisi hii ni moja miongoni mwa taasisi za vijana, taasisi zisizokuwa za kiserikali ambayo imeanzishwa na imesajiliwa rasmi hapa Tanzania ikiwa na lengo la kusaidia vijana, hasa vijana ambao wameboreka kitaaluma, kwa maana ya kwamba wamesoma lakini hawajakuwa na mitaji ya kuweza kujiendeleza kimaisha. Lakini pia taasisi hii inashughulika na masuala ya udhalilishaji na mambo mengine ya ukatili wa jinsia dhidi ya wanawake na watoto. Lakini taasisi hii inakuwa inashughulika pia na masuala ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuizindua. Tumeshazindua rasmi, lakini tumezindua kitabu ambacho kimeeleza namna bora ya kuweza kupata mikopo, lakini tumeanza kufungua angalau michango ya kutengeneza fundraising kwa ajili ya kuiendesha taasisi hii. Kwa kikubwa nataka niwaambie wananchi kwamba taasisi hii ipo na ipo kwa lengo la kusaidia Watanzania, na taasisi hii ni ya kizalendo zaidi. Ni taasisi ambayo inaunga mkono juhudi za serikali, inaunga mkono juhudi za viongozi wetu, lakini inaunga mkono juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan hapa Tanzania katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapatiwa huduma bora za kijamii.
Kulingana na tatizo la wimbi la ajira, tuliamua kuja na suluhisho la kupata taasisi hii ambayo itakayokuwa inaendelea kuhudumia Watanzania wengi ambao watakaokuwa wamemaliza vyuo, lakini pia hatujaishia tu kwa watu ambao wamehitimu, ila tunakwenda mpaka kwa watu ambao ni wajasiriamali, wakulima, lakini tukaenda mbali zaidi, tunaenda kuangalia upande wa mazingira na upande wa kusaidia watoto ambao uwezo wao katika familia zao kidogo inakuwa changamoto. Ndio maana tumeamua kuanzisha fundraising ya kwanza kujenga vituo katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya elimu ya agribusiness, yani kilimo biashara, kulinda mazingira, kutoa elimu pamoja na elimu ya ujasiriamali kwa hawa watu. Na hivi vituo tukishajenga haviwezi vikakaa tupu, watu wakiwa wanasoma wanapatikana watoto kwa ajili ya kuja kukaa hapo. Lakini pamoja na hayo tutakuwa tunafanya kilimo kama mashamba darasa katika kila maeneo ambao tuna maeneo ya Mtwara, Kigoma, Dar es Salaam, Mkuranga na maeneo mengine kwa ajili ya kufanya hii shughuli.